Habari madam.
Salama sana, karibu.
Ah, uko salama eh?
Eh, niko salama.
Eh, ndio mimi nimekuja hapa, umenialika hapa nikuje.
Mm.
Eh,
Ya, kaa chini tuongee.
uko na uhakika usalama wa hii area iko sawa?
Hapa kuna usalama.
Usalama uko kabisa eh?
Eh.
Sawa, asante sana.
Mm.
Nimefurahia kuona.
Mm.
Ehe, niambie.
Haya, kuna sababu imefanya nitoke Qatar nikakuja.
Ehe, ehe.
Kwa sababu nimeona umeachilia biashara yetu imetrend sana kwa mitandao.
Mhm. Ehe.
Sasa unaona hiyo inafanya tunahatarisha maisha yetu.
Sasa mimi iko shida, acha nikwambie.
Mhm.
Mimi hata wakifanya wakichukua hizo video, mimi siko karibu.
Mm.
Wafanyikazi biashara wangu ndio walifanya hiyo kitu ikaenea sana.
Mm.
Naelewa.
Mm.
So sasa mimi nilipata tu kama ishaenda. Yo vijana yenyewe nadi na wajua kidogo kidogo tu. Unajua masiona wanazijua.
Mm.
Lakini niko na uhakika nitakusaidia.
Mm. Sasa hawa vijana wawili, si niliona ni vijana wawili tu wanakusumbua ambao walichoma mpaka ofisi, wakachoma mpaka zile document.
Eh, ehe, ehe.
Kuna uhakika gani tutapata aje zile document za hiyo mizigo tena?
Sasa mimi kuchoma walichoma ndio, lakini unajua mimi hata wakichoma sikuwa karibu. Mimi nilikuwa huko airport, nilikuwa nasafirisha mizigo zingine. Mimi nikirudi nilipata wametishia hadi wafanyakazi biashara wangu.
Mm.
Wamechoma kila kitu. Sasa mimi sijui hadi nifanye nini, lakini niko na uhakika vijana wenyewe na najua lazima tawashika.
Mi najua wewe uko na nguvu.
Eh,
Ukiwa kama chief najua uko na nguvu. Hawa vijana wawili haufai kuwaachilia namna hiyo.
Si unajua mimi ndo kiongozi wa hii mtaa.
Mm.
Na mimi niko na uhakika hawezi nishinda.
Mm.
Vijana wawili peke yake hawezi nishinda hata.
Kwa sababu hao watahatarisha biashara yetu na watahatarisha maisha yetu.
Eh, na hapo ndo tunapatanga unga kila siku.
Mm.
Enyewe unajua siwezi tegemea mshahara yangu ya hii ya serikali, lakini mimi najua lazima nitashughulikia pia.
Mm. Mm.
Eh.
Sasa ndio hiyo biashara yetu ipate kuendelea, lazima ushughulikie hao vijana, utafutane nao.
Mhm.
Mi nataka kuona vichwa zao.
Lazima kutafuta natafuta nao kabisa. Hata nimewasaka picha zao niko nazo zote kwa simu yangu.
Mm.
Unajua walipigwa picha, sawa.
Mm. Mm.
Lakini kuwatafuta nao nawatafuta kabisa.
Mm.
Juu lazima wenyewe wamefanya tuenee sana.
Hata ukihitaji Naam.
Hadi serikali inajua hii maneno kabisa. Serikali inajua hii maneno kabisa.
Mm.
Sijui bwana wanahatarisha maisha yetu sasa.
Mm.
Sielewi hadi. Lakini wafanyikazi biashara wangu lazima watanitafutia na mimi nitawaamini ndo silaha zangu.
Mm.
Naenda watafuta wake waniletee vichwa.
Ikiwa kuna usaidizi yote utahitaji kutoka kwangu, namna utakavyomaliza hao vijana ukiwapata.
Aha. Mimi najua huwezi niachilia.
Mm.
Najua wewe uko na nguvu pia.
Mm.
Pia kimfuko pesa si rahisi.
Mm.
Najua utanisaidia.
Mm.
Nisaidia vilivyo. Tafuta vijana ndio wote niwamalize.
Si ndio hii biashara yetu ipate kuendelea.
Eh, unajua sasa mimi hata sijui huku kuna kangaji huku.
Mm.
Yenyewe imefika mahali nimechanganyikiwa.
Mm.
Yaani wafanyabiashara wangu wafanyi kazi vilivyo.
Mm.
Yenyewe hata wakichukua hizo video walikuwa sijui mbona wanaachilia wachukuliwe video hivyo sijui. Eh.
Naam, sasa biashara gani nyingine unafikiria kama kuna biashara?
Eh?
Kuna biashara nyingine yoyote umepanga?
Biashara niko nayo juu niko bado na mzigo zingine huko Butere bado.
Mm. Mm.
Eh.
Mhm.
Lakini ndio unaona huko bado usalama iko sawa.
Mm.
Juu huko niko na wafanyakazi wangu wenye nimeamini kabisa.
Mm.
Eh.
Unaamini kiwango gani? Unaamini kama ikiwa hawa vijana wakifuatilia mpaka huko wajue?
Eh?
Na hawa vijana hawezi fuatilia wajue?
Huko hawezi jua. Huko sasa ni mbali na unajua hii tuko kaunti nyingine, huko ni kaunti nyingine.
Hawezi tusaliti.
So then sasa hakuna venye inaweza make hatuende huko.
Na wale wako huko hawezi tusaliti pia.
Huku usalama iko kabisa, mimi na kweli. Mimi usalama iko kabisa.
Mm.
Hakuna kitu yoyote inaweza fanyika huko.
Mm.
Tena unajua kakangu ndiye ako huko.
Mm.
Sasa huko anajua usalama, kakangu ndo mkubwa huko.
Mm.
So niko na uhakika kabisa huko hakuna kitu yoyote inaweza fanyika.
Naam.
Haizi expose. You know, huko unajua huko ni mazingira iko na usalama yake, sawa?
Mhm. Mm.
Kakangu ndo mkubwa huko sasa, yeye akiwa huko mimi nikiwa huko, mimi najua mambo iko shwari.
Mm.
Eh.
Na pia uweze kuchunga hizo document zao na hizo majina zao zisipate kuchomwa.
Mhm. Ah, huko haiwezi fanyika kama hivyo.
Mm.
Unajua huku wafanyikazi biashara huku mahali niko, wafanyi biashara zangu, wafanyi biashara ndo wazembe kabisa.
Mm.
Juu sijui unajua siku hiyo siku yenye walikuwa hiyo siku kulichomwa, siko karibu.
Mhm.
Si unajua nilikumbuka na unakumbuka vizuri, nilikuwa airport kusafirisha mzigo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Sijui mbona wakafanya hii kitu ifanyike.
Mm.
Lakini kuwauliza, kuwahojihoji kidogo, sijui sikupata jibu vilivyo, lakini nilipata tu kidogo.
Mm. Mm.
Nilisikia waliniambia hata walikuja hao wenye walichoma vijana, walikuja wakawatishia kidogo, kuwatishia kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio sasa wakaingia wakapiga sekretari wangu, kumpiga yeye akaisha nguvu.
Mm.
Sasa wakaingia sasa wakachukua wakachoma ofisi yangu.
Mm.
Lakini sasa hii niko gangari, sasa niko swari kabisa, niko area, niko na uhakika lazima utapata vijana.
Mm. Mhm. Unajua inastahili ukae macho sana kwa hawa vijana kwa sababu watatuharibia biashara yetu na pia watafanya sisi hata tuende jela.
Aha. Si unajua mimi naye ndio chief wa hii mtaa.
Mm. Mm.
Na chief akiwa, si unajua mbona nguvu iko. Sawa, mimi niko na nguvu, nimepewa mamlaka na serikali.
Mm.
Kwa hivyo mimi ndio kiongozi, mimi ndio kusema hii mtaa yote.
Mm.
Eh.
Haya, naam. Kuna mwingine nataka tumshughulikie. Na yule mwanamke ambaye alisema ati ni bibi yako.
Mhm. Ah, huyo ni mfanyabiashara wangu.
Mhm.
Kitu tunafanyanga ni kujipendekeza kwangu. Si anajua mimi niko na mali.
Mm.
Mimi hakuna kitu sina. Niko na mali, niko na magari, niko na manyumba.
Mm.
Niko na vitu mingi.
Mm.
Sasa ile ni yenyewe anajipendekeza kwangu, mimi nimpende, lakini mimi simpendi.
Mm. Lakini niko na hakika kuwa anajua kuhusu siri yako ya hii biashara yetu.
Mhm. Ah, anajua siri.
Naam.
Anajua siri.
Mm.
Hapana, huyu ni mfanyakazi biashara wangu. Unajua ndio nimeandika kwa hiyo ofisi yangu.
Mm.
Sijui haelewi sana juu yeye mfanyakazi, mimi ni chief anafanya kwa ofisi yangu. Mambo na biashara sidhani kama anajua.
Lakini mimi ikiwa nitaridhika kuendelea na hii biashara pamoja na wewe, ningehitaji pia huyo mwanamke tumshughulikie.
Mhm. Mhm. Ndio tumshughulikie.
Yeah. Kwa sababu huyo mwanamke akitishiwa kidogo, anaweza tuuza na anaweza peana biashara zetu nje zote.
Mhm. Kwa hivyo sasa mimi nimshughulikie, unataka nimshughulikie kiaje?
Mi nataka huyo mwanamke pia auliwe.
Auliwe pia?
Yeah.
Ni sawa, haina shida.
Ndio hii biashara.
Uliona si ngumu, unajua tu si ngumu.
Mhm.
Kuliwa si ngumu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kuliwa natupa tu mtu mmoja, nampea silaha.
Mm.
Nikimpea silaha, anaenda anamalizana, anamaliza, analetea kichwa, anapiga picha na mimi nakutumia.
Naam.
Eh.
Na sitaki nikuone ukizunguka na wanawake wengine.
Hmm?
Sitaki nikuone ukizunguka wala ukiweka wanawake wengine karibu karibu.
Eh?
Manake wanawake ndio wanaweza tuuza haraka sana.
Mimi mambo na wanawake. Mimi sinanga shughuli mingi na wanawake. Unajua wanawake ni watu wa kupiga mdomo kila saa, ukimwambia hivi anashika sasa, alafu akisikia anapelekea mwingine, mambo inatambatamba hivyo. Kwa hivyo ndio maana mimi sipigangi biashara na wanawake.
Yeah.
Mimi niko tu hivyo. Mimi na biashara zangu ni mwanaume tunapiga biashara, tukipiga biashara saa hii najua obvious haiwezi enda nje.
Mm.
Eh.
Sasa huyo mwanamke tutamshughulikia.
Mimi najua lazima tutamshughulikia.
Naam.
Lazima tumalize pia.
Na hiyo biashara yetu itaweza kuendelea.
Eh, lazima huyo niko na uhakika kabisa. Lazima tumshughulikie.
Ikiwa utashughulikia zote, mimi basi niko tayari kurudi Qatar ndio tuendelee kufanya biashara.
Lazima tutamaliza. Mhm. Aha. Sasa before urudi sasa, mimi niko na swali.
Mm. Niulize.
Nikuulize aje?
Mm.
Hiyo mzigo yenye uko, hii mzigo yenye iko Butere ilikuwa nataka irudi huko.
Mm. Mm.
Unajua tu vizuri haiwezi rudi kama uko huko.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Na mimi niko na uhakika saa hii, kama saa hii sina kitu.
Mm. Mm.
Na silaha zangu ni za kiserikali.
Mm. Mm.
Na siwezi tumia silaha zangu hivyo venye umeniambia nimalize hao vijana.
Mm. Mm. Naam.
Sisi maliza na silaha zangu za nini? Mimi sasa na mimi nitanisaidiaje kwanza ili niweze niko na uhakika lazima nitawashika.
Mhm. Mi naye nitakuagizia silaha za kutosha, na pia nitaweza kukupatia pia wafanyikazi ambao unafanyanga kazi na wao.
Aha. Unanipea silaha gani? Mhm. Uniongezea wafanyikazi.
Nitakuongeza wafanyikazi ambao wataweza kukusaidia kuindana na hao vijana na huyo mwanamke.
So kwa hii biashara yenye tunapiga. Ehe. Mhm. Kwa hii biashara yenye tunapiga utaniongeza mfanyikazi mwingine.
Naam.
Na sasa ukiniongeza mfanyikazi mwingine, nani atakuwa akimlipa?
Naam, mimi mwenyewe ndio nitakuwa nikimlipa.
Utakuwa ukimlipa?
Kwa sababu namweka hapo kwa ajili hii biashara, kwanza ashughulikie wale wanaume wawili na ashughulikie hiyo mwanamke.
Mm.
Ndio biashara iendelee, na pia silaha nitakupa pesa za kuongeza masilaha zingine.
Oh, uniongezee pesa na uniongezee mfanyikazi.
Yeah.
Kwa hivyo uniongezee silaha zangu zikuwe yani nisemeaje sasa ikuwe uniongeza silaha Tutafuna nini vijana na ule madam.
Mm. Mm.
Si ndio?
Yeah.
Wote sasa unataka tukiwamaliza nikulete vichwa ama nikupigie picha, nikuwekee vichwa ukuje uone, ama unataka nikupigie picha nikutumie ukiwa Qatar?
Mm. Unaweza nitumia picha.
Aha.
Na tena wale wenye nitakupa, wale nawaamini.
Mhm.
So hata wakipiga picha nitaridhika nayo.
Oh, hata ukipiga picha utaridhika nayo kabisa.
Naam.
Si mimi nakwambia vijana nawajua.
Mm.
Jina mimi najua maana naweza wapata.
Mm.
Unajua ni wale ndio wazeme, ni wale kwa kungoja tu kitu ifanyike hivi watoke.
Mm. Mhm.
Sawa. So sasa najua mahali naweza wapata.
Mhm.
Na lakini kupata labda iko usiku.
Mm. Mm.
Sawa. Na nikiwapata mimi niko na uhakika kabisa utajua.
Mhm. Mm. Mm.
Eh.
Sawa. Naomba utie bidii kwa hiyo.
Eh?
Naomba utie bidii ili tuweze kuendelea na biashara yetu.
Aha. Eh, sasa acha nikwambie wewe ndio mkubwa wangu.
Mm.
Wewe ndio ulifanyanga nikaanza hii biashara.
Mm.
Sawa, wewe ndio umenipea kazi, wewe ndio umeandika, wewe ndio umeniandika. Mzigo niko nayo mzigo kubwa kabisa.
Mm.
Mzigo niko nayo mzigo kubwa kabisa.
Mm.
Sasa hebu niambie tufanyaje sasa?
Naomba mimi naweza rudi Qatar, alafu wewe utaendelea kutuma hizo mzigo na tuendelee na biashara tupate pesa.
Mhm. Mhm. Tuweke mzigo ile mzigo yenye iko huko niko na uhakika lazima itaenda.
Mm.
Wewe ukitoka hapa unajua haiwezi enda ukiwa huku.
Mm. Mm.
Sasa ikienda ukiwa huku, nani ataipokea huko?
Mm. Hamna mtu wa kupokea.
Hamna mtu wa kupokea, wewe ndio utaipokea peke yake.
Mm.
Kwa hivyo huku una mfanyikazi wote.
Hapana.
Mm.
Wale wafanyikazi niko nao, mimi siwezi amini mtu namna hivyo.
Mhm. Na mimi mbona unataka mimi niamini hao wangu? Wenye unanipea unataka mimi niwaamini? Ati ukinipea niwaamini. Mbona unataka mimi niwaamini?
Kwa sababu
Wenye unanipea mimi niwaamini. Mhm.
wale nakupea kwa kibarua tu. Kwa kibarua moja.
Kwa hivyo mimi yani unataka kunichanganya sasa juu sikiza, wewe ni mkuu wangu lakini sikiza kile nakwambia.
Wale ni watu wangu, wafanyikazi wangu. Mhm. Mm.
Wewe unataka wenye unanipea niwaamini, lakini wenye wako huko huyu uamini kwa nini?
Mm. Mhm. Kwa sababu nataka mimi yeah, wale nafanya nao kazi, ikiwa kuna mtu nataka amalizwe, ikiwa kuna mtu ameingilia biashara yangu, mimi hutumia wale.
Na bado unafanya kazi nao huko. Kumbuka bado unafanya kazi nao huko. Mimi si huko huko, siko Qatar. Mimi niko huko. Mhm. Mhm. Mhm.
Na ni watu wanaweka siri kulingana na vile mimi huwa nawalipa.
Mhm. Kwa hivyo wewe wale unawaamini?
Yeah.
Oh.
Sasa nawaitianga biashara ama nawaitia ikiwa kuna mtu anaingilia biashara yangu, naitanga hao hao alafu ndio wananimalizia ile kazi.
Mhm. Mhm. Na si umeniambia wewe uamini.
Mm.
Wewe umeniambia uamini juu hiyo mzigo siwezi tuma kama uko huko. Hamna mtu wa kupokea huko.
Yeah, siwezi waaminia kupokea mzigo, lakini nawaamini kuwa ile kazi nawapa kama ni kumwangamiza mtu, ikiwa nimeitisha shingo ya mtu watanipa.
Mhm. Mhm.
Lakini siwezi waamini kupokea hiyo mzigo.
Au yaani kwa shughuli zingine muamini lakini kwa kupokea mzigo uamini.
Siwezi waamini.
Ah, hapo nimekuelewa.
Mm.
Sasa nikuulize sasa unataka kutoka huku kutoka huku siku gani?
Natoka leo leo tu.
Unajua mzigo iko huko, najua wewe kakangu najua ashaipanga.
Mm. Mm.
Ameipanga tayari.
Mm.
Ninafaa itoke Butere iende airport direct iko kuta Qatar.
Mm. Mm.
Na iende iweze enda mbele yako na mwezi enda pamoja juu ndege yenye unapanda si yenye yeye anaipandisha.
Mm. Mm.
Eh, niambie sasa itakuwaje?
Mimi natoka sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi mimi natoka, alafu wewe utatuma mzigo.
Mhm. Mm.
Nitaipokea.
Si mimi natuma, kakangu natuma mzigo juu huku mzigo yenye iko nayo haitoshi.
Mm. Mm. Mm.
Huku mzigo yenye iko nayo haitoshi.
Mm.
Yeah.
Lakini si wewe ndio utaleta kwa airport.
Mimi ndo nitaleta hawa. Yeah, wale watanipeania wailete airport.
Mm. Mm.
Mimi ndo nitaia kwa mzigo kwa ndege nitumane Qatar.
Sawa, mimi nitakuwa kule.
Utakuwa kule.
Yeah.
Unaona ni kama utafika masaa gani hivi? Sasa nikiangalia masaa, naona masaa imeenda sana.
Sitakawia sana. Mm.
Kwa hivyo huwezi enda saa hii.
Mm.
Juu hakuna safari ya usiku ya ndege.
Mm.
Niambie sasa unataka tufanyaje? Na huo kakangu ananipigia simu sana. Ananiambia mzigo uko tayari, ameipanga kabisa.
Mm.
Na hakuna mtu akupokea huko. Juu mimi nimemwambia mkubwa wangu ako Kenya.
Mm. Mm.
Amekuja kuniona. Kuna vitu za zamani nataka tuongee na yeye.
Mhm.
Niambie sasa itakuwaje?
So, naomba nikitoka leo nitaweza fika kesho, unaweza tuma kutoka kesho, kesho kutwa jioni.
Mm. Mm. Na si ananiharakisha sana.
Mm.
Amenipigia simu mingi sana.
Mm.
Mimi hata nikisikia kenye ananiambia, ananiambia huko mzigo inaendelea tu kuongezeka.
Mm.
Kila saa kila saa mzigo inaongezeka.
Mm.
Na mimi sasa nitafanyaje?
Mm.
Sasa wewe itabidi mimi nitaharakisha, nitafika kwa mapema vile nitakavyoweza.
Juu alikuwa Juu nikisikia alikuwa ananiambia ati saa ikiisha inaongezeka na zaidi ya asilimia 20. Sawa. Kwa hivyo kwa saa moja inaongezeka mzigo 8 ama 10 hivyo. Mimi sasa nitafanyaje? Juu huko inafinyana sana huko. Na naharakisha sana juu mzigo zingine shapanga sana. Inafaa sasa ziende airport yeye zisafirishwe.
Sawa, mimi nadhani niko na pesa ya kutosha ya kukomboa jet yangu mwenyewe.
Ah. Ungeniambia hivyo kitambo, uko na pesa ya kukomboa jeti. Mimi hapo ningekuelewa kitambo sana.
Naam. Sasa mimi sasa hivi wacha nikashughulike, nione kama nitapata hiyo jet, niharakishe na wewe enda ulete mzigo kwa airport unitumie, sawa?
Mzigo, unataka mzigo ifike, hebu kidogo madam. Nikuulize sasa. Mimi umeniacha. Hujaniachia chochote. Lakini sasa nikuulize. Umesema unaniongeza wafanyikazi. Umeniongeza wafanyikazi ndio. Wako wapi? Nitawapataje? Ama nataka watoke Qatar wakuje Kenya.
Hapana, hawa wafanyikazi nafanyanga nao kazi wako tu hapa Kenya.
Wako tu hapa Kenya?
Wako tu hapa Kenya, ni vile
Na usinilete tafadhali, Usiniletee watu wananisaliti tena.
hawajui.
Jua hii biashara yetu, unajua si biashara halali.
Naam.
Sawa? Si unaelewa? Si biashara halali. Ni kitu tunaweza tufungisha maisha jela. Sawa? Niambie sasa itakuwaje?
Mimi hawa watu wako tu hapa hapa. Lakini ni watu ambao wamejificha. Hata hao wako kwa serikali na tunafanya biashara kuwa sisi wenyewe tunafichana. Kwa sababu sisi wote tuko ndani ya serikali. So tunafanya biashara kwa kusaidiana mahali tunahitaji mwingine.
Sawa, mimi nimekuelewa lakini Sawa, fanya hivi.
tunafichiana siri zetu.
Wewe ndio uingie ndege, urudi Qatar, ile mzigo isafiri sana ni pena hii mzigo ikukute huko.
Sawa.
Na ikikukuta tafadhali nijulishe.
Sawa.
Nijue mzigo ishafika.
Sawa.
Asante sana kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki.
Sawa.
Asante sana.
Utaangalia kwa akaunti yako, kuna pesa nimeweka ambayo itakusaidia kusafirisha hiyo mizigo.
Sawa. Asante.
Haya. Shukrani.
Sawa, asante sana.
Haya.